Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Ad-darsu al-khamis min tafsiri surati Yusuf. Darsa ya tano katika tafsiri ya surati Yusuf. Darsa ya tano katika tafsiri ya surati Yusuf katika aya ya 30. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala niswatun fil madina imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu alazim. Tunatoka katika episode ya 4 tunaingia katika episode ya 5, na hii ni habari nyingine, lakini bado inazungumza mafungamano yaliyokuwepo kati ya Nabii Yusuf na Bi Zulekha. Bado mazungumzo yapo kuhusu Nabii Yusuf na Bi Zulekha, lakini habari hii ni habari nyingine ambayo hii itaongezeka na washiriki wengine ambao ni wanawake wa mji. Wataongezeka washiriki wengine katika mchezo huu au katika filamu hii ambao ni nani? Ni wanawake wa Madina. Na katika surati Yusuf wa wanawake hawajatajwa katika aya za nyuma zilizopita, ndio kwanza wanakuja kutajwa hapo. Kwa hiyo hao pia wana habari zao ambazo tutakuja kuzieleza katika darasa ya leo. Waqala niswatun fil Madina, wakasema wanawake katika mji. Hii neno qala mara nyingi katika darasa zetu tunakuwa tunataja baadhi ya masala ya lugha ya Kiarabu, faida mbili tatu, na kusema kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha bingwa na itaendelea kuwa lugha bingwa duniani, sawaan ankara dhalika almunkirun wa a'radu anha almu'aridun. Ukipenda ishakuwa hivyo na ukitaka ishakuwa ndio hivyo. So kuna watu ukisema hivyo wanakuwa wanachukia. Watu ambao wanapiga vita Uislamu, ukisema kwamba lugha ya Kiarabu ndio lugha kubwa, basi wanakuwa wanaumia kweli kweli. So lazima useme lugha ya Kiingereza ndio lugha kubwa. Sawa, lugha ya Kiingereza ni lugha ya kitaifa, tunakubali, hatukatai. Lakini lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo hakuna mfano wake. Haya maneno kila siku tunazungumza. Miongoni mwa maajabu ya Kiarabu, halafu jambo hili litafute katika lugha nyingine kama utapata. Hichi kitendo cha qala, kitendo cha qala kina maana, mara nikisema nikitaja idadi itakuwa nakosea. Yaani maana yoyote unataka wewe inaingia kwenye qala. Qala maana yake ametizama. Qala maana yake amesema, ndio maarufu. Qala maana yake amesema. Qala maana yake ameenda. Qala maana yake amerudi. Qala maana yake amelala. Qala maana yake ameamka. Qala maana yake amelia. Qala maana yake amecheka. Qala maana yake amekula. Qala maana yake amekunywa. Yaani kitendo chochote ukikipeleka katika qala kinafanya kazi. Wewe unataka kuzungumza Kiarabu, unataka kusema amefua nazi, lakini hujui amefua nazi Kiarabu chake ni vipi, usipate tabu. Sema qala Muhammad, amefua nazi Muhammad. Shamaliza. Sasa jambo kama hili, lugha gani jingine ambayo unaweza kupata vitu kama hivi? Au si maneno yangu hayo, ni maneno ya wahakiki, mabingwa, magwiji katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo neno qala ina maana zote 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 zote. Hiyo ndio qala. Lakini qala iliyotajwa katika Qur'ani, hizi qala katika Qur'ani zipo nyingi sana, ukizihesabu zinafika hata 50, zaidi ya hizo. Imetumika kwa maana tatu tu basi. Qala iliyokuja katika Qur'ani imetumika kwa maana tatu tu na hamna nyingine. Qala maana yake amesema. Qala maana yake ameuliza swali. Qala maana yake amejibu. Amesema, ameuliza swali, Amejibu. Hizo ndio maana qala katika Qur'ani na hamna nyingine. Lakini ukiingia katika lugha kama lugha, qala ina maana ya vitendo vyote. Qala. Kwa hiyo hapo hiyo ni faida tu. Waqala niswatun fil madina. Waqala niswatun fil madina. Na hapo kuna masala mengine. Wamesema wanawake, asili yake kilugha useme waqalat, uteta utanith. Asili yake useme hivyo waqalat niswatun. Unaona? Lakini imekuja waqala. Qala ni dhamiri ya kiume, lakini niswatun ni wanawake. Kwa nini ikaja hivyo? Au ni masala mengine hayo kwanza. Waqala niswatun fil madina. Madina hapa usije ukafikiri Madina mji wa Mtume. Hapana. So kwa sababu Madina mji wa Mtume. Kwa hiyo ina maana hawa wanawake waliishi katika mji wa Madina? Hapana. Madina hapa ni tauni. Maana yake hichi kisa kimetokea katika mji ambao uko katika mazingira ya mjini, sio shamba, town, mjini. Kwa hiyo Madina maana yake ni town, kinyume na shamba. Kwa hiyo unataka kwenda darajani, unasema uridu an adhhaba ila almadina, naenda zangu mjini. Uridu an adhhaba ila rif, naelekea shamba, Kizimkazi. Kwa Madina ina maana kwamba Madina ina maana mjini, na Madina ina maana ule mji wa Mtume. Misri ina maana mjini, mji, mtaa Misri. Na Misri ina maana ile Misri, nchi ya Misri, Egypt. Kwa hiyo wakala niswatun fil Madina, wakasema wanawake katika mji wa town. Hili neno niswa linanipa picha kwamba hawa wanawake walikuwa sio wengi sana, ni kuanzia wa 3 mpaka 13 idadi yao sio wengi, kwa sababu hii katika lugha inaitwa jamu qilla. Soma katika mambo ya lugha kuna mufrad umoja, musanna uwili, alafu kuna na jamu. Alafu hizi jamu ni wingi. Jamu katika lugha ya Kiarabu inaanza tatu. Tatu kwenda mbele, lakini zinagawika, kuna jamu qilla, kuna jamu kathra. Jamu qilla inaanza kuanzia 3 mpaka 10, mpaka 11, 12, haizidi hapo. Hiyo inaitwa jamu qilla. Halafu kuna jamu kathra yako inaanza kuanzia 11 mpaka inafika huko ila mala nihaya, mpaka mwisho hakuna idadi. Hiyo inaitwa jamu kathra. Sasa ukisema niswa ni wanawake wengi, lakini kuanzia 3 mpaka 10. Lakini ukisema nisau, nisau maana yake ni wanawake wengi sana, wanaweza kufika hata milioni, bilioni, trilioni. Hayo ni masala ya lugha. Kwa hiyo hii picha inaonyesha kwamba hawa wanawake walikuwa sio wengi, na ni wanawake ambao wamo mule mule ndani ya lile jumba la mfalme, kwa sababu wao bila shaka ndio habari wameanza kuzipata wao kwanza, kwa sababu ile siri kabla haijavuja mitaani na kuenea, ilianza kuenea katika ile nyumba kwanza, halafu baadaye na wale waliokuwa ndani ya nyumba ndio wakaeneza nje, habari zikawa zimeenea nchi nzima, akawa wanajua. Waqala niswatun fil madina imra'atul aziz. Haya masala nishazungumza, lakini nitarejea tena haraka haraka kwa faida ya wale ambao walikuwa hawapo na kuwakumbusha kumbusha wale ambao walikuwepo. Neno imraatu, Qur'an unajua ikizungumza mke inatumia lugha mbili sana, mara nyingi inatumia zaujun na imraatun, zaujun na imraatun. Ukiona imetumiwa neno imraatun, basi ujue katika ndoa yao hawana wanandoa wawili, kati ya mume na mke kuna mapungufu, yani ile ndoa yao haijakamilika kisawa sawa, kuna mapungufu hapo yapo. Mapungufu ya aina mbili, mapungufu ya aina mbili, mapungufu ya kidini na mapungufu ya kizazi. Mapungufu ya kidini na mapungufu ya kizazi. Nikisema mapungufu ya kidini, inawezekana mmoja kati ya wanandoa wawili si Muislamu, inawezekana ikawa ni kafiri mmoja na mmoja ni Muislamu, au inawezekana ikawa wote ni Waislamu lakini tabia zake mbaya, ndio upungufu wa dini huo. Na mapungufu ya kizazi, maana yake mmoja kati ya wanandoa wawili hapati kizazi, maana yake hapati mtoto, ni tasa. Kwa hiyo Qur'ani inapomzungumza wanandoa design kama hii, ikiwa mume au ikiwa mke, basi ule mke anatumika kwa jina la imraatun. Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mke wa Nuhu na mke wa Luti Katika Suratu Tahrim anasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Hakusema zauja Nuhin na zauja Lut, imraa. Allah kapiga mfano kwa wale waliokufuru, mwanamke mke wa Nuh na mke wa Lut. Mapungufu yapo ya kidini, kizazi walikuwa nao, kwa sababu Nuh alipata watoto, Lut alipata watoto, lakini mapungufu yako kidini. Kwa maana Nuhu na Luti ni watu ambao wana dini zao na ni manabii, lakini wake zao walikuwa ni wakorofi, walikuwa wahuni. Ndio maana Allah akatumia neno imraatu. Upungufu uko kwa wanawake. Halafu Allah alipomtaja Firauni, mke wake Firauni, akasema imraata Firauni. Ile aya inasema imraata Firauni, mke wa Firauni. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imraata Firauni. Allah akapiga mfano kwa wale walioamini mke wa Firauni. Mke wa Firauni alikuwa na dini yake maskini, alikuwa na kizazi chake, lakini tatizo liko kwa mume. Nimesema tatizo linawezekana kwa mke au tatizo kwa mume. Hapa tatizo liko kwa mume. Firauni alikuwa hana dini, maana yake Firauni alikuwa hana dini, na pia basi Firauni kabeba sifa zote mbili, alikuwa hana dini na alikuwa hana kizazi. Firauni alikuwa hana kizazi, alikuwa tasa. Kwa hiyo yule mke wa Firauni kazungumzwa kwa lugha ya imraatun kwa sababu kuna upungufu pale. Halafu muangalie mke tunayemsoma leo hapa, waqala niswatun fil madinati imraatul aziz. Huyu mke wa mfalme wetu huyu hakusema zauja al-aziz, imraa, kwa sababu mapungufu yapo. Kwanza mapungufu ya kidini, si Waislamu. Halafu pia vile vile mume alikuwa hana uzazi, yule mfalme yule alikuwa hana uzazi, ndio maana Allah akatumia neno imraa. Lakini muangalie baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Hakusema uskun anta wa mraataka, la la la, wa zawjuka, kwa sababu Adam na Hawa ni Waislamu na wote wana kizazi, ndio maana tukazaliwa sisi hapa. Kama hawana kizazi sisi hata tusingekuwepo, wengebaki wao, halafu wakafa ikawa hamna tena wanadamu, kwa sababu hawana kizazi. Zauji. Angalia Mtume anaambiwaje, ya ayuhan nabii qul li azwajika, waambie wake zako. Walikuwa na kizazi, walikuwa na kizazi, imebaki tu hajazaa nao, aliozaa nao ni wawili, Bibi Khadija na Bibi Maria binti Shamun, na waliobaki wengine hawajapata watoto, lakini kizazi wanacho. Hichi kipengele tumekieleza kwa kituo kwa urefu kabisa katika darsa za nyuma, hapo nimepita tu haraka haraka. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake ambao wako mjini pale, imraatul aziz. Hii neno aziz katika lugha maana yake mheshimiwa, mheshimiwa, lakini azizi kipindi kile inatumika waziri wa fedha. Waziri wa fedha anaitwa al-Aziz kipindi kile, ndo anayekusudiwa hapa. Na huyu ambaye kamleta Yusuf katika nyumba yake, mume wa Bi Zulekha, huyu alikuwa sio mfalme mwenyewe, yeye alikuwa ni waziri wa fedha tu. Mfalme mwenyewe hata hajaanza kuzungumzwa bado hapo mbele huko kuna aya atakuja kuzikuta hapo, ndo anaanza kuelezewa huyo mfalme mwenyewe hasa wa Misri, nchi nzima ile. Huyu sio mfalme, huyu ni waziri tu, tena waziri wa fedha, ndio maana anaitwa Al-Aziz, lakini mfalme mwenyewe atakuja kutajwa mbele huko. Waqala niswatun fil madina imra'atul aziz, mwanamke au mke wa mfalme, mke wa waziri, turawidu fataha, anamtongoza mfanyakazi wake, an nafsihi, kwa nafsi yake. Kad shaghafaha hubba, kwa kweli kad shaghafaha hubba. Nalitafutia tafsiri hili neno shaghafa, tafsiri vipi? Kad shaghafaha hubba manake amemuua kimapenzi, ni shaghaf, shaghafaha hubba. Unajua neno mapenzi katika lugha ya Kiarabu lina misamiati mingi sana, na Waarabu wenye lugha yao katika kipengele hichi ndio wamefanya israfu hasa, maana yake wametaja majina mengi mengi sana.
Na ukizungumzia alhubbu alarabi, mapenzi katika lugha ya Kiarabu yana daraja tofauti. Na haya ninataja kwa sababu ya lengo fulani. Sio kasema he, huyu shekhe sana sasa ashaanza kupotea tena, anaanza kutaja mapenzi msikitini. Ndiyo, kwani vibaya kutaja mapenzi? Sio vibaya. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'ani, walladhina amanu ashaddu hubban lillahi, wale waliomwamini wanampenda sana Mwenyezi Mungu, mapenzi yao makubwa. Na katika mitume wake walikuwa wanampenda Mwenyezi Mungu mapenzi ambayo hayajawahi kutokea katika ulimwengu na wala hatatokea, isipokuwa wametokezea watu wawili tu. Kwa sababu unaweza kumwambia mtu mimi nakupenda sana wewe, hujampenda sana. Aliyependa sana ni waja wawili tu ulimwengu mzima, na haijatokezea mwingine yoyote baada yao. Ni nani na nani? Ni Muhammad na Ibrahimu alayhi salam, basi hao ndio waliopenda. Neno mapenzi yana daraja zake na yana silsila yake. Kuna daraja ya chini, alafu kuna daraja ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, zinaenda hizo mpaka zinafika huko. Nitataja chache baadhi yake. Kuna alhawa, halafu kuna alalaqa, halafu kuna ataimu, halafu kuna alwiam, halafu kuna almawadda, halafu kuna ashaghaf imetajwa hapa, halafu kuna algharam, halafu kuna aswababa, zote hizo. Halafu kuna alishqu, halafu kuna alkhilla au alkhulla. Wanazuoni na mashehe na watu mbalimbali wanakuwa wanataja hivi vitu katika vitabu, isipokuwa kila mtu ana mtazamo wake. Yaani mwingine atakwambia ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii, ana mpangilio wake. Na mwingine atakwambia ile ya tatu ataweka ya kwanza na ile ya kwanza ataweka ya tatu. Yaani hakuna mpangilio maalum kwamba hii ndio ya kwanza. Asijaka kwambia mtu kwa katika hizi daraja hizi kwamba ya kwanza yao ni hii, ya pili ndio hii. Kila mtu ana utofautiano, yani ziko tofauti. Sasa ukitaka kuzichambua kwa haraka haraka ni kama ifuatavyo. Neno hawa, hawa ni kupenda kwa macho na muda mchache. Kwa mfano umepita ukamwona mwanamke tu njiani, ukamwona tu basi, ikakupitia fikra katika akili yako yule mwanamke mzuri, halafu baadaye yule mwanamke akapita zake, wewe ukaenda zako na akaenda na zake. Yale mapenzi yote na kuashaondoka tayari, zile fikra zote za hazipo tena, na yule mwanamke anaufikiri tena, yani umemsahau bimujarrad almururi, yani kwa kupishana tu basi ukashamsahau. Hiyo ndio daraja ya chini ya mapenzi. Yani unampenda kwa kumuona mara moja, alafu ukishaachana naye ndo basi. Hiyo inaitwa alhawa. Na kwa sababu imeitwa hawa kwa sababu ya neno hawiya. Hawiya maana yake ameanguka kwenye shimo. Hawiya ameanguka kwenye shimo. Kwa hiyo ni kama kwamba wewe umeanguka tu mara moja pale, alafu baadaye ukajiokota okota, alafu ukaenda zako. Hawa. Halafu kuna daraja nyingine ambayo ni al-alaqa. Al-alaqa sasa ni daraja ya pili. Maana yake ukishamuona pale, ukishamuona inakuwa anabaki katika moyo wako na fikra zako. Hata kama yeye atakuwa hayupo tena, utaendelea, utakuwa unamfikiria. Yule yule, ile piskali bwana, unamfikiria. Ile ndio al-alaqa, maana yake yale mafungamano yanabaki katika moyo wako. Hiyo ni daraja ya pili. Halafu daraja ya tatu kuna aswababa. Aswababa maana yake asili yake ni maji yanatiririka kutoka katika bonde kuja chini. Sabba. So sabba maana yake maji yamemiminika. Unaona? Kwa hiyo maji yakimiminika hakuna mtu ambaye atakayeyazuia akarejesha yakaenda juu. Na katika mapenzi maana yake mtu akipenda daraja hii, maana yake hakuna mtu ambaye atakayemzuia kufanya chochote kwa yule mwanamke. Mwambie bwana usiku wa saa 8 unatoka unaenda kwake. Mwambie mtaenda hivyo hivyo. Hata ukimzuia huwezi kumzuia, yani ni maji yanateremka na huwezi kupandisha juu. Ndio maana inaitwa sababa. Alafu kuna daraja nyingine, na hii sababa ndio imetajwa katika sura Yusufu, mbele utakuja kuiona hii sababa imetajwa, asbu ilaihinna, asbu ilaihinna, utakuja kuitaja. Halafu kuna daraja nyingine ambayo inaitwa taimu. Taimu mutayyamun ithriha, ndio mshairi akasema banat suadu faqalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithriha lam yufdi makbulu. Mutayyamun manake ni daraja ambayo mtu akifika na kuwa kama anapata uchizi fulani hivi. Taimu kama uchizi fulani. Halafu kuna daraja nyingine inayoitwa Ashaghaf. Ashaghafu nini maana yake kwanza? Tuje maana ya neno maana yake nini? Shaghaf maana yake katika moyo wa binadamu kuna gamba jembamba linakuwa lipo nje ya moyo ule, linakuwa linauzunguka ule moyo. Lile katika lugha ya Kiarabu ndio linaitwa shaghaf, ambayo hiyo ndio aya yetu ya leo, kade shaghafaha. Hilo ndio linaitwa nini? Shaghaf. Sasa mtu ambaye anapenda daraja hii, maana yake anakuwa haoni mtu mwingine. Maana yake haoni mtu mwingine, anakuwa anakuona wewe tu basi. Hata ataona wazuri wangapi duniani, yeye anakuona wewe tu basi. Ni kama lile gamba limeuzunguka moyo tu basi, ndio shaghaf, haoni kitu kingine. Halafu kuna daraja nyingine ambayo inaitwa al-ishqu. Al-ishqu ni daraja ambayo hiyo mtu inamtia uchizi na uendawazimu. Yaani hiyo ukifikia daraja hiyo, maana yake wewe utakushakuwa chizi sasa. Wewe ushakuwa chizi. Na ndio watu wakieleza habari hizo wanataja mfano wa jamaa mmoja huyo, iliwahi kutokea katika historia, anaitwa Majnun Laila. Huyu jina lake anaitwa Qaisu ibn al-Mulawih. Qaisu ibn al-Mulawih, lakini jina lake jingine la utani anaitwa Majnun. Majnun maana yake mwendawazimu. Majnun Laila, mwendawazimu wa Laila, kwa sababu kulikuwa kuna mpenzi wake mmoja anaitwa Laila. Alikuwa akimpenda sana mpaka ikafikia hatua yule jamaa akapata uchizi. Ana habari zake refu kabisa. Ndio maana siku moja alikuwa ameenda porini, akaja akawakuta watu wamemkamata paa. Paa ni mnyama ambaye anasifika kwamba ana macho mazuri sana. Yule Majnun akamwangalia yule paa akasema, da, huyu paa huyu mbona kafanana na mke wangu na mpenzi wangu huyu. Kafanana na mpenzi wangu, angalia yale macho yake ndio vile vile. Yule jamaa akamwambia wale watu waliomkamata yule paa, nyie huyo paa hebu mwacheni. Wale watu wakaona kama anafanya masiara. Wewe mpumbavu nini wewe? Sisi tumemkamata paa tukale nyama kitoweo, wewe ndio tumwache. Akamwambia mwacheni, kwa nini tumwache? Akamwambia kwa sababu naona macho yake hayo yamefanana na yule mpenzi wangu Leila yule. Kwa hiyo bora mwacheni. Ah, wale wakaona wafanya masiara tu matani. Kumbe jamaa yuko kimatani, yuko serious. Akatoa panga lake, akaanza kuwafukuza. Akamwambia, jamaa huyo hapa ni matani huyo. Walimwacha bwana. Walimwacha paa kenda zake huyo, paa akashukuru alhamdulillah, ilikuwa libwe supu leo niingie kwenye kidishi. Basi yule paa wakati anaondoka akamwangalia yule jamaa, paa anamwangalia yule Majnun, na yule Majnun akawa anamwangalia, yani anamuona kana anamwangalia yule mke wake. Alafu akatamka mashairi akasema, ainaki ainaha wajidu kijiduha walakinna azma saki milki dakiki. Akamwambia wewe paa, macho yako hayo kama macho ya mpenzi wangu yule, na shingo yake vile vile kabisa copyright, lakini wewe umefeli kitu kimoja, wewe viguu vyako vyembamba. Kwa sababu mie Laila mpenzi wangu ana miguu minene mashallah, faras. Lakini wewe umefeli hapo tu basi. Lakini anaenda zake. Ana vituko vingi, ana vituko vingi. Kuna wengine wamemtungia kitabu kizima, kitabu kizima anaelezewa habari zake tu. Kuna siku moja ameonekana ananyemelea katika nyumba ya Leila, ananyemelea ananyemelea, anaangalia huko hakuna watu. Halafu mara anaukamata ukuta hivi, anaubusu hivi. Watu wanashangaa, anafanya nini ule? Akaulizwa, wewe mbona unabusu ukuta? Akamwambia, mimi sibusu ukuta. Humu ndani kuna kiumbe, hicho ndo ninachokikusudia. Yaani anakusudia yule mwanamke. Sasa mtu uko ndani kama kalala hata habari hana, unabusu ukuta ndo atahisi kweli hiyo? Huyu jamaa chizi kweli huyu eh? Watu wakasema huyu jamaa kashachizika huyu. Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje? Tumpeleke Maka akaombe dua. Akaombe dua. Tumpeleke Maka kwenye Alkaba aombe dua, Allah ampunguzie maradhi haya. Haya maradhi haya. Ndio maana mwana sauti haitoki. Haya maradhi wakampeleka kule, wakamweka kwenye Alkaba, alafu wao wakakaa mbali huko wanaitikia amin amin. Sasa wao wanaitikia tu amin amin amin, lakini hawasikii nini anachozungumza. Sasa sikia anachokizungumza jamaa, ndo anaomba, anaambia mmeamua kunileta hapa niombe dua eh? Sasa subiri nikuoneshe show. Allahumma la taslubani hubbaha abada warham abdan qala amina. Ya Rabbi, usije ukanikatishia mapenzi yake huyu mwanamke milele. Na hao waja wanaitikia amina amin, warehemu, kwa sababu wao ndo wanasaidia dua yangu ikubaliwe. Mimi na yeye tubaki milele na milele na milele.
Sasa kuna mmoja akaja akasikia akamwambia, nyie mnakaa mnaitikia tupumbavu nyie, hebu msikilizeni kwa anavyoomba dua, anaomba dua mapenzi azidishiwe. Wale wakamfukuza, mwambia toka hapa, sisi tumekuleta hapa Allah akupunguzia ndio unazidisha. Wewe mpumbavu, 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 mpumbavu. Wakamwambia hivyo, majnun, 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 majnun. Baada ya kuambiwa hivyo, kwa alilia, aliwaambia niongezeni, niongezeni nyingine. Akasomea mashairi, akaambia zadani Allahu jununan wazadakumullahu sihhata walakin ma ladhatul aishi illa lilmajanina. Sikia maneno yake, anaambia kama mimi nimekuwa mchizi kwa kumpenda yule mwanamke yule, basi ya Rabbi niongezee ujinga, niongezee, niongezee. Halafu na Allah na nyie akuzidishieni afya na siha, lakini ninavyojua mimi ma ladhatul aishi illa lilmajanina, maisha mazuri hasa wanayoishi yenye ladha na raha na utamu, basi ni maisha ya wandawazimu. Ikiwa mimi kumpenda yule nimekuwa mwandawazimu, basi hawa machizi wanaishi maisha mazuri. Na watu kama hao wapo wengi sana, wapo wengi sana. Kuna mmoja alisema na ushairi wake anasema, ruhbana madyana walladhina ahadtuhum yabkuna min hadhari aladhabi qu'uda law yasma'una kama sami'tu hadithahum la kharru li'azzati raki'ina sujuda. Kuna mwingine anasema, ala laita anni yawma hanat maniyati shamamtu alladhi ma baina aynayki wal fami wa laita tuhuri kana riqaki kullahu wa laita hanuti min mushasiki wad dami wa ya laita salma fil quburi dhaji'ati hunalika fil jannati au fi jahannam. Sikia maneno yake, anasema natamani mimi na mpenzi wangu tuwe pamoja maisha yote, tuwe pamoja maisha yote. Hii ni daraja ambayo sikuitaja mwanzo, inaitwa al-gharam. Al-gharam unajua maana yake? Iko daraja ya mapenzi inaitwa al-gharam, sikuitaja mwanzo. Hii ni daraja ambayo mtu akifika hataki aachane na mpenzi wake hata sekunde. Yaani ile anisubiri ndo zangu dukani kununua soda, hakupi nafasi, anakufuata huko huko. Maana yake al-gharam. So neno gharam, gharam maana yake anakuganda. Unapokwenda anakufuata, ukienda huko anakufuata, ukienda huko anakufuata. Anakuwa anakukamata hivi. Na kutokana na neno hili, yule mtu ambaye anayedaiwa mwenye madeni yule, katika lugha ya Kiarabu anaitwa gharim. Gharim anayedaiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kati anafuatwa na yule anayemdai, bwana nipe changu bwana, siku ya tatu nigee changu. Unapokuwa anakufuatilia, kwa sababu anaitwa gharim, kwa sababu anakuwa amegandwa na yule mwenye chake. Na Allah kazungumza neno hili katika Qur'ani, Rabbana sirif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Gharama, ya Rabbi tuondolee adhabu ya jahannam, kwa sababu adhabu ya jahannam kana gharama, inamganda yule mwenye kuadhibiwa, maana yake inakukamata barabara, huondoki. Basi akasema mimi natamani nikae na mpenzi wangu maisha, ikitokezea tumekufa, basi kaburi langu liwe karibu na kaburi lake, yani kaburi langu hili hapa na lake liwe karibu, lakini mimi ninavyotaka sa tuingize kaburi moja, yani kama yeye kafa mwanzo, lile kaburi alozikwa lifukuliwe tena, halafu niingizwe na mimi, ndio ninavyotaka. Wala laita dharihi dharihaha. Halafu akasema ikija ikatokezea siku ya kiyama mimi ndio mmeenda peponi, halafu mpenzi wangu akaenda motoni, basi mimi nakwambia natoka peponi, mimi naenda motoni. Anasema maneno haya, anasema laita anna laita dharihi dharihaha hunalika fil jannati au jahannam wa laita rikaki kullahu hanuti min mushasik wadani wa ya laita salma fil quburi dhajiati, yani katika kaburi tuwe pamoja, fi jannatin au fi jahannam, hata kama motoni basi bora tuwe pamoja, na hiari ni chomwe. Hayo maneno yamesemwa na watu hapo, na watu kama hao wapo wengi sana, visa vyao si muda wake sasa hivi. Shaghaf. Kwa hiyo shaghaf maana yake ni hatua ambayo mtu akifika anakuwa ni mwendawazimu, anakuwa ni chizi chizi chizi. Ndio kama huyu ambaye tuliwazungumza hapa, yaani mtu anaona bora akaingia motoni kwa sababu ya kumfuata mpenzi wake. Allah anasema siku hiyo watu watatengana, hiyo yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibani, yote atakimbia mtihani. Qad shaghafaha hubba waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake katika Madina, katika mji ule, imraatul aziz, huyu mwanamke wa mfalme, turawidu fataha, yani ameacha kazi yake yote, amemtamani bosi wake, yani mfanya kazi wake. Kad shaghafaha hubba, huyu mwanamke amekufa kimapenzi.
Maana yake amefikia kiwango ambacho kikubwa sana cha mapenzi. Halafu nikasema kwamba kuhusu Ibrahim na Muhammad, wao wamefikia daraja ambayo inaitwa al-khilla. Al-khilla ni daraja ya mapenzi ambayo duniani hakuna kiumbe yoyote aliyefikia daraja hiyo zaidi ya viumbe wawili ambaye ni Nabii Muhammad na Nabii Ibrahim. Yani mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu, sio mapenzi yao kwa wanawake na watoto, hapana. Mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa sana, ni daraja ambayo hakuna kiumbe yoyote aliyefikia. Wewe mtu kuambiwa mchinje mwanao, tena mtoto wako wa pekee, umekaa bila ya mtoto miaka 80 hujapata mtoto, Allah akakujalia mtoto unampenda, alafu mtoto huyu anakuambia mchinje huyo, na akamchinja kweli. Hii kuonesha kwamba Ibrahimu alikuwa anampenda sana Allah kuliko mtoto wake. Kwa hiyo ni daraja ambayo kaifika Ibrahim na Muhammad. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Khalila. Ukimsikia mwanamke anaitwa Khalila, Khalila au mwanamume anaitwa Khalil, manake ni mapenzi ambayo amefikia daraja kubwa sana. Khalilu, Khalila au Khuwaila. Khuwaila, yapo majina hayo, mapenzi makubwa sana hayo. Qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika yetu sisi tunamuona mwanamke huyu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Yani mtu kumpenda mfanyakazi wake ni upotevu mkubwa sana. Sasa hawa wanazungumza maneno haya hawajamuona Yusuf ndio nani, na hawamjui uzuri wake, hawamjui. Sasa aya ya mbele Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa'tadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Falamma sami'at bimakrihinna, Bibi Zulekha aliposikia vitimbi vya wanawake wale waliosema kwamba huyu kachanganyikiwa, ameshakuwa chizi. Neno makrun katika lugha ya Kiarabu maana yake vitimbi, na neno kaidun katika lugha ya Kiarabu maana yake vitimbi, lakini vinatofautiana. Makrun ni vitimbi vya mdomo, maneno haya bla bla ndo makrun, vitimbi vya mdomo. Na kaidun ni vitimbi vya vitendo, umemsukuma hivi, ukampiga, ukamjeruhi, ukamuua, yani kitendo chochote, action yoyote inatumika kaidu. Na makrun ni vitimbi vya ulimi. Angalia Nabii Yusuf alipoambiwa usihadisie ndoto yake, la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Katumia, hakusema fayamkuruna laka makra, amesema fayakidu laka kaida, watakuja kukufanyia vitimbi, kwa sababu vitimbi vya hapo ni vitimbi vya vitendo, ile kumpiga, kumuua, wakamchukua, wakamuingiza, yote ni vitendo. Ndio maana Allah akasema fayakidu laka kaida. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kitendo cha mwanamke Bi Zulekha kutaka kumbaka Yusuf, ametumia kaidu, inna kaida kunna azim. Hakusema inna makra kunna azim, hakutumia makrun, kwa sababu kile ni kitendo cha kutaka kumbaka mpaka kaichana kanzu yake, ni kitendo kile, sio maneno. Maneno alitumika, lakini alitumika mwanzo mwanzo tu, nakupenda nakupenda, mimi nakufa kwa ajili yako, lakini alipoona maneno hayafanyi kazi, itabidi aanze kumkamata sasa kwa vitendo. Ile ni kitendo kile. Ndio maana Allah akasema inna kaida kunna azim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Hakusema inna makra kunna azim. Lakini alipozungumza, tuje kwenye mfano wa makru. Makuraishi walipotaka kumuua mtume, hawajamuua bado na hawajamdhuru kivitendo, waliongea maneno ya kumdhuru, maneno tu basi. Wakati gani? Wakati wamepanga, wameweka kikao chao, bunge lao, vipi watammaliza Muhammad. Yale maneno yale Allah hakuyazungumza kwa lugha ya kaidu, akayazungumza kwa lugha ya makru. Akasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka ewe Muhammad walipokufanyia vitimbi wale waliokufuru, hawakukupiga, hawajakuua, maana yake vitimbi vyao vya maneno. Tufanyeje kumuua Muhammad? Mimi naona bora tumtie jela. Jela itakuwa tabu, kwa sababu jela maneno yake si yatatoka, watu watasikia, wataslimu. Hiyo rai sio nzuri. Tufanyeje sasa? Bora tumfukuze, tumpeleke katika nchi ya mbali.
Itakuwa tushaokoka na maudhi yake. Hiyo rai sio nzuri, kwa sababu mkimpeleka mbali atapata wafuasi, atalingania, atapata dola kubwa, atarudi hapa atakupigeni vita. Tufanyeje? Tufanye hivi, hivyo sivyo, tufanye hivi. Ni maneno hayo, bado hawajaanza kutenda. Ndio maana Allah akatumia makru, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, hakusema wa idh yakidu alladhina kafaru. Na mifano mingine utaenda kutafuta mwenyewe. Hasa hapa mimi nikupe mifano yote Qur'ani nzima. Hii darasa itakuwa haimalizi. Nimetaja mifano miwili mitatu, mingine utaenda kutafuta. Makrun vitimbi vya ulimi na mdomo, na kaidun ni vitimbi vya vitendo. Sasa hapa katumia neno makr. Falamma sami'at bimakrihinna, tena katumia neno samia, aliposikia, maana yake anasikia, na maana maneno yamezungumzwa. Aliposikia, falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vitimbi vyao. Huyu mwanamke kachanganyikiwa. Ni maneno yale. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna, arsalat ilayhinna. Neno arsala maana yake ameachia, ameachia. Lakini neno arsala maana yake ametuma. Lakini hapa arsala maana yake amewaalika, amewaalika wanawake wale. Arsalat ilayhinna, amewaalika mwaliko mkubwa, sherehe. Arsalat ilayhinna, alituma mwaliko ambao utaenda kwa wanawake hao, hao wanawake wachache ambao walianzisha maneno hayo, na wanawake wengine wote wa mji mzima, wanawake wengi tu waje pale katika jumba la mfalme. Halafu wa a'tadat lahunna muttakaa, mwanamke yule akaandaa mutakaa. Tafsiri ya kwanza wakasema vimenywa, yani matunda yale, machungwa, maembe, mapapai, mafenesi, mananasi, yani matunda ndo mutakaa, wakatafsiri hivyo. Na kuna wengine wakatafsiri mutakaa manake vikalio, viti, masofa yale, makochi. Lakini mutakaa ni lugha ambayo inatumika kwa yani vile viti vya kifahari, yani makochi yale ukikaa unabonyea hivi, yani ukikaa mara moja unadunda mara 11 utafikiri mpira. Ndio mutakaa, masofa yale. Wa atadat lahunna muttakaa, akawaandalia viti vya fahari. Wa atat, na akatoa kumpa kula wahidatin, kila mmoja kati ya wanawake wale, sikinan, kisu. Na kwa mujibu alivyotumika hapa sikini, maana yake visu vilikuwa vina makali kweli kweli, vimetiwa makali barabara, ukikigusa tu ntolee, ushajichinja. Sikinan maana yake visu vikali sana. Waqalat, na akasema mwanamke yule kumwambia Yusuf, ukhruj alaihinna, pita mbele yao, pita. Lengo lake mwanamke huyu kwamba Yusuf wapite ili wale wanawake walioalikwa wapate kumuona Yusuf, wapate kumuona Yusuf. Hilo ndio lengo. Lakini hili lengo lam yantabih bihi Yusuf, Yusuf hajazinduka nalo, alikuwa hajui sasa kwamba mwanamke huyu ana lengo hili. Yeye anaambiwa pita, kapewa yani bakuli la matunda au sahani ya matunda, akaambiwa nenda kapeleke kule, halafu urudi. Yeye Yusuf akaona kama yuko katika majukumu yake ya kazi ya kawaida, akachukua sahani ile anaenda nayo huyo, anapita. Kumbe hajui kwamba lengo la kupita hapa ni lengo fulani, na laiti ingejua naona hata asingepita Yusuf, asingekubali. Akamwambia, kumbe unanipitisha hapo, unataka kuniuza? Ah, mimi sipiti hapa. Ah, pita wakuone. Mimi sipiti, unataka kuniuza? Hatari. Ndio kama wanawake au wanaume wengine wenye maradhi kidogo, mwanamume akioa mwanamke mzuri alafu anampitisha maksudi kwa rafiki zake, yani maksudi marafiki zake walikuwa hawajaoa bado, anamwambia tupite pale. Mwanamke kama anajiheshimu, mimi sipiti pale mbele ya wanaume, tupite tupite wapate kukuona, nipate kuonesha. Basi Bi Zulekha ndo alichokifanya hivyo, anamwambia pita akuone. Yusuf akapita, hajui maskini mwenyewe, anapita tu mwenyewe huyo, wala hashughulikia saa wala hawaangalia sana wake. Akapita pale, alipopita sami'at bimakrihinna falamma ra'aynahu, hapo sasa walipomuona wakashtuka kwanza hivi, walipomuona akbarnahu, akbarnahu maana yake wakampa sifa, wakamtukuza.
Maana akasema hii neno akbar nahu, maana yake wakamtukuza, wakampa sifa ambayo ni kubwa sana, maana yake huyu ni malaika, huyu si binadamu hey. Lakini hapa kuna tafsiri nyingine ambayo hiyo tafsiri mimi hata siungi mkono, na ni tafsiri ya visa vya uongo, havijathibiti na hata lugha haikubali, lugha ya Kiarabu haiwezi kukubali, ijapokuwa watatolea ushahidi katika mashairi mbalimbali, lakini wanasema kwamba akbar nahu, wale wanawake walipomuona Yusufu wakamtamani mpaka wakatokwa na maji ya uzazi, wakatokwa na manii, yani yale matamanio ndio na tafsiri hivyo. Kwa sababu neno akbar maana yake yani mtu kutokwa na maji ya uzazi kwa shahwa, kwa matamanio, akbar. Wanasema kwamba hii lugha ipo, wamepigwa vita sana kwamba haikubaliki, wakajitetea, wakatoa beti ya ushairi moja, beti moja ya ushairi ambayo ina maana hivyo. Wakasema mshairi anasema katika lugha, nati nisaa ala athharihinna wala nati idha akbarna ikbara. Huo ushahidi. Neno akbara maana yake mwanamke anapokuwa katika hali yake ya kuwa sio tohara, akbar. Akasema nati nisaa, tunawaingilia wake zetu, ala athharihinna, wanapokuwa tohara, wala nati, na wala hatuwaingilii wake zetu, idha akbarna ikbara, wanapokuwa katika siku zao za hedhi, katika hali ya janaba, hatuwaingilii. Kwa hiyo akatafsiri akbar maana yake mtu kuwa katika hali ya janaba, lakini hiyo lugha haina mashiko katika lugha ya Kiarabu. Hakuna hata sehemu moja neno akbar kwamba mtu maana yake amekuwa na hedhi au kama kitu kama hicho. Hiyo lugha haipo. Kwa hiyo ni tafsiri ambazo zipo kwenye vitabu lakini hazina mashiko. Kiufupi hapa Qur'ani inajitafsiri wenyewe. Akbar nahu maana yake akampa sifa ambayo yeye mwenyewe Yusuf hastahiki kupewa. Kivipi? Kumpa sifa ya umalaika. Akbar nahu, wakampa sifa kubwa tu. Wakulna, na wakasema hasha lillah, ametukuka Mwenyezi Mungu. Maana yake ikiwa katika wanadamu kuna wazuri kama hivi, sasa huyo Mwenyezi Mungu atakuwa mzuri kiasi gani? Bila shaka Allah ni mtukufu sana. Akbar nahu, Allah ndo ametukuka peke yake. Ma hadha basharan, kwanza huyu si binadamu, si mtu huyu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika. Tena sio malaika tu, ni malaika ambaye ana nafasi kubwa, ana heshima kubwa, ni malaika mkubwa sana. Sasa tujiulize swali, kwani hawa wanawake malaika washawahi kuwaona? Hawajawahi kuwaona. Sasa wamepata wapi kufananiza uzuri wa Yusuf na uzuri wa malaika? Sisi tunafahamu kwamba malaika ni viumbe watakatifu na ni wazuri bila shaka, lakini uzuri wao hatuujui uko vipi. Tunaambiwa tu kwamba malaika ni viumbe watukufu. Sasa hawa wanawake washawahi kuwaona malaika? Hawajawahi kuwaona. Kwa nini wakachukua picha ya kumfananiza Yusuf na malaika? Unajua, katika maisha kuna vitu ambavyo hatujawahi kuviona, hatujawahi kuviona kabisa, lakini tunavichorea picha ya kitu fulani kwamba hichi kitu hatujawahi kukiona, lakini bila shaka ni kitu ambacho picha yake mbaya, au hichi kitu hatujawahi kukiona lakini picha yake nzuri. Yani hiyo tabia ipo, na hata Qur'ani imezungumza hivyo. Qur'ani ilipotaja mti wa motoni unaitwa shajaratu azzakum, shajaratu azzakum, ikazungumza ikasema tal'uha, matawi yake, tal'uha, matawi yake, kaannahu ru'usu shayatin, kama kwamba ni kichwa cha shetani. Sasa hapo kuna tatizo kubwa. Tatizo gani? Kwamba huo mti huo hatujui sisi, wala hatujawahi kuuona. Sasa hapa angalau kidogo ingekuwa Allah ametufananizia picha yake huu mti na kitu ambacho tushawahi kukiona. Labda huu mti una sura mbaya ya kutisha kama mbuyu. Hapo kidogo kwa afadhali, tushajua huo mti wa zakumu una picha gani. Kwa sababu ukiona mbuyu vile lilivyo lile, unaona mbuyu ina picha mbaya kutisha hivi mbuyu, mpaka watu wengine wanaogopa kupita njia ambapo kuna mbuyu. Sasa hapo kidogo iko afadhali, maana yake umefananiza kitu ambacho hakijulikani na kitu ambacho kinajulikana. Kwa hiyo kile ambacho hakijulikani tumeweza kukifahamu Kwa kupigia mfano wa hichi ambacho kinajulikana. Lakini angalia katika ile aya, mti wa mzakumu hatujui uko vipi, matawi yake kama bichwa la shetani. Ha, shetani amesha kumuona? Mimi nitajua shetani kichwa chake kiko vipi? Siwezi kujua. Lakini leo nenda nursery school, nenda skuli darasa la kwanza, la pili, la tatu, alafu waambie watoto, hebu nchoreeni kichwa cha shetani uone balaa. Unafikiri kitachorwa kichwa cha shetani kizuri, macho yake amepaka wanja na mdomo kuna karangi kidogo, atachorwa hivyo? Litachorwa bichwa baya, bichwa baya linatisha. Yaani bichwa ninalielezea mpaka mimi mwenyewe nakosea katika kuzungumza, eti litachorwa bicha baya, yaani mpaka nakosea kabisa kutokana na ubaya wa ili bichwa la shetani. Nitakupeni kisa siku moja. Kuna jamaa mmoja alitaka atengenezewe pete, alienda kwa sonara. Akamwambia, hii pete nataka uitengeneze. Nitengeneze vipi? Nataka uitengeneze iwe kama kichwa cha shetani. Yaani iwe mbaya kama kichwa cha shetani. Yule jamaa akapewa mtihani mkubwa. Sasa mimi nitatengeneza kama kichwa cha shetani. Wewe shetani mimi kumuona? Sitaki kumuona mimi. Basi kukaa kidogo, akaja akatokea mtu pale dukani. Akamwambia, we muuza duka, na kwa wewe muuza pete, nakwambia utengenezee kichwa cha shetani, hujui? Muangalie sura yake hii hapa ilivyokuwa mbaya. Nataka utengenezee kama sura yake huyu jamaa huyu. Kwa sababu jamaa alikuwa ana sura mbaya kweli kweli. Sasa alipotokezea pale akamwambia, huyu kidogo sura yake kidogo naona kama inafanana na shetani shetani. Yule jamaa alivyoambiwa vile, kwanza alichoka kwanza, yani mimi unanifanisha na shetani. Alichoka kwanza. Kwa hiyo nataka utengeneze pete kama bichwa lake huyu au kama sura lake, maana yake sura yake naona kama imekaa kama shetani hivi. Kwa hiyo hawa wanawake, hawa malaika wameona vipi? Kwamba wamekisia tu kwamba malaika ni watu wazuri wa sura na nini, ndio wakazungumza kwamba huyu si binadamu, huyu ni malaika ambaye ni mtukufu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika tena mwenye heshima kabisa, ni malaika mwenye heshima. Wakajikata mikono yao. Halafu hapa kuna neno waqatta'na aydiyahunna, wakajikata mikono yao. Hii kujikata mikono yao kwa lugha iliyotumika, maana yake wamekata mikono mpaka vidole vikawa vinaanguka, kwa lugha iliyotumika hapa, kwa sababu asili iwe hivi waqata'na aydiyahunna, asili iwe hivyo bila shadda. Lakini ukikaa usema waqata'na aydiyahunna, maana yake wamekata kidogo tu basi, yani wamemwangalia Yusuf, halafu wakakata mara moja tu, wakashtuka hivi, ndio kukata mara moja tu ndio qata'a. Lakini ukisema waqata'na aydiyahunna, maana yake kukata kwa kuendelea, wanaendelea wanamwangalia Yusufu, wanakata tu, kinaanguka kidole cha kwanza kuu chini, kidole cha pili hicho chini, kidole cha tatu chini, wao hawana habari kabisa. Hiyo ndio lugha inayotumika hapa, waqata'na aydiyahunna, wakakata mikono yao, maana yake amekata mpaka vidole vikawa vinaanguka chini, wao hata hawahisi kabisa, hawahisi. Basi Qur'ani, wakati wamejikata vidole vyao, Yusuf akaenda zake, akawa hayupo tena. Sasa kashaingia chumbani kwake, hawamuoni tena. Sasa wanaangalia kwenye machungwa yao, yani ile anashusha uso tu, jicho lake la kwanza linapiga katika mkono wa mwenzake, akamwambia hii, ushajichinja, ushajichinja. Yule jamaa akiangalia amejichinja hivi, alafu yeye hajajiona kama kajichinja, anamwambia mwenzake tu umejichinja. Na yule aliyeambiwa amejichinja kuangalia na mkono mwenzake, na wewe bwana umejichinja wewe. Hakujiangalia hii. Na wengine na wewe, na wewe, na wewe. Ikawa watu wote wamejichinja. Hii too much. Basi kikao chote watu wote wamejichinja. Basi watu wote wamejichinja, wanawake wote wamejichinja. Waqatta'na aydiyahunna. Sasa hapo ikafika zamu ya mwanamke yule kuanza kutawala sasa, kuanza kulitawala lile dimba lile. Akaeka kiti chake mbele, ndo kama hapo ndo mmekaa. Akaeka kiti pale, akaanza kwanza, akaanza kuangalia, anawatazama, anawatazama, halafu kila mmoja akamwambia kwanza akachukue kitambaa wafunge. Akaanza kufunga mmoja mmoja, akafunga kitambaa, akafunga kitambaa, kila mmoja akapigwa bandage pale. Halafu akaanza kutoa speech mwanamke huyo, akaambia maneno ya Qur'ani, anasema qalat, akasema Fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Angalia maneno aliyoanza kuzungumza. Huyo Yusuf huyo ndio yule ambaye nyinyi mmejichinja. La. Ndio yule ambaye nyinyi mmenilaumu mimi, mkanambia huyo mwanamke hana akili, itakuwaje ampende boi wake, itakuwaje ampende mfanyakazi wake? Unaona eh? Sasa huyo mwanamke ambaye nyinyi mnasema sana ndio huyo mwanamume huyo, lumtunani fi, ndio mko mnalaumu mimi. Halafu akawaambia Yusuf huyo anakaa nyumbani kwangu, anaenda jikoni, anarudi, anaingia store, anarudi, anakaa ukumbini, anaangalia TV, na sisi tupo sote tunaangalia mchezo, anaenda store, yani maisha yote mimi namuona kila siku, anaenda anarudi kila siku mimi namuona. Lakini mimi sijafikia hatua ya kujikata mkono, na kila siku namuona vo. Sio leo, mimi ninamuona kila siku na sijajikata mkono. Lakini angalieni nyinyi, ndio kwanza leo mmemuona mmejikata mikono. Jenge kwa mnakaa naye nyumba moja huyu, si mngejikata vichwa nyie? Eh? Niambieni sasa wale wanawake. Huna lawama, huna lawama. Sasa mimi kila siku namuona, nyinyi mmemuona leo tu mmejikata mikono. Jenge kwa mnamuona kila siku, si mngejiua nyie? Fadhalikunna alladhi lumtunani fi. Huyu ndio mwanamume ambaye mnaniambia mimi chizi, ndio huyo sasa. Sasa kama mimi chizi, nyinyi ni machizika. Sijui mtatafsiri wenyewe mnavyotaka. Mimi silioni neno ambalo naweza nikasema likaliko sawa. Kiufupi akasema ndio huyo sasa. Wale wanawake wakwambia hulaumiki, hulaumiki, hulaumiki tena. Nilaumuni, semeni. Anawakoga, anawakoga. Halafu akawaambia, anawaambia na bado mambo hayajamaliza. Kama ni mchezo ndio kwanza unaanza. Anasema walaqad rawatuhu an nafsihi, mimi ndio nilomtongoza na mimi ndio nilomwambia nilomtaka, fastasam, lakini akajizuia. Lakini sasa wala in lam yaf'al ma amuruhu, kama hajafanya yale ambayo nimemwamrisha, yani hajanitekelezea yale ninayoyataka, kama hajanitekelezea, la yusjananna wala yakuna min as-saghirin, atakuja kukaa jela na atakuwa katika watu madhalili. Atakaa jela na atakuwa katika watu madhalili, madhaifu, baada ya kuwa wanaheshimiwa. Halafu angalia neno alotumia, la yusjananna wala yakunan min as-saghirin. Asili ya sentence hivi ije hivi, la yusjananna wala yakunanna min as-saghirin, asili iwe hivyo, lakini ametumia neno la yusjananna katika jela akatumia nuni mbili, halafu katika kuwa dhaifu akatumia nuni moja. Hapo ipo sababu yake kwamba yeye anachotaka yeye, kataja adhabu mbili. Kwanza ashushwe cheo, maana yake kama alikuwa na cheo fulani katika ufalme wetu, kile cheo ashushwe. Halafu jambo jingine aingizwe jela, aingizwe jela. Lakini hii adhabu ya jela ndo aloishikilia sasa kwamba lazima jela aingie. Kwa sababu gani? Kwa sababu jela ametumia nuni mbili, la yusjananna, maana yake hii jela ndio kaipania sasa, kaishikilia, yani jela lazima atiwe. Halafu katika kushushwa cheo, maana yake ukifanya makosa katika serikali, hata kama hujafukuzwa katika kazi, utashushwa cheo tu basi. Hii kushushwa cheo hajaiweka sana katika moyo wake, kwa sababu katumia nuni moja, la wala yakunan min aswaghirin. Halafu atakuwa katika watu madhalili, swaghirin. Swaghirun, swaghirun manake mdogo, mtoto mdogo, swaghirun. Na swaghirun manake dhalili. Inawezekana mtu mzima lakini akawa dhalili. Kwa hiyo swaghirun ni mtoto mdogo na swaghirun manake dhalili. Sasa ukija katika kitendo chake ukisema swaghura, swaghura manake amekuwa mdogo, yani kiumri. Swaghura kwa kuitia dhamma ghaini maana yake amekuwa mdogo kiumri.
Lakini ukisema swaghira kwa kuitia dhamma ghaini, kuitia kasra ghaini, swaghira maana yake amedhalilika. Swaghura amekuwa mdogo kiumri, swaghira amedhalilika. Swaghira. Sasa hapa imetumika ya kuwa dhalili. Sio kwamba Yusuf atakuwa mdogo kwamba akiwa hajamtekelezea baada ya kwamba na miaka 40 atarudi atakuwa na miaka 5. Hakuna umri huo. Hakuna umri huo. Atakuwa dhalili. Atakuwa vile vile mtu mzima kijana, lakini atakuwa dhalili. Wala yakunan minaswaghirin, na atakuwa katika watu waliodhalilika. Sasa hapo kesi ya Nabii Yusuf alayhi salam na Bibi Zulekha imeshamalizika katika kisa cha Nabii Yusuf, ishakwisha. Yani mafungamano na mjadala uliopo katika Nabii Yusuf na Bibi Zulekha ushamaliza tayari. Sasa mazungumzo yanayokuja ni mazungumzo ambayo yanahusu jela. Maana Yusuf ataenda jela na kuna kule jela kuna watu watakutana nao. Sasa hayo mazungumzo yanayokwenda hapo ni jela huko Marungu kwenda mbele, ndio mazungumzo ambayo yatakuja katika aya za mbele. Sasa hapo mimi siwezi nikaingia tena baada ya hapo, kwa sababu ni episode nyingine kabisa. Tutakuja kuielezea katika darsa ya kesho, siku ya Jumamosi. Darsa ipo hapa ya tafsiri ya surati Yusuf, ambayo aya inasema qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayya. Katika aya hiyo kiufupi, Yusufu anaomba dua. Kwa sababu gani anaomba dua aende jela? Maana yake ya Rabbi, nakuomba unipeleke jela. Watu jela anakimbia, lakini Yusuf anakuendea, anaomba bora niende jela. Kwa sababu gani? Kwa sababu kesi ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anamtaka ni mwanamke yule Bi Zulekha peke yake, lakini ishu ikawa ni kwa wanawake wote. Ikawa wanawake wote waliomuona Yusufu pamoja na vikono vyao butu wakawa wanasema, na sisi pia tunamtaka bwana. Sasa nyinyi mshajikata mikono bado mnamtaka? Mtajikata na mikono mingine. Wakasema na sisi pia tunamtaka bwana. Haiwezekani, wewe peke yako tunamtaka na sisi. Kwa hiyo Yusufu akasema huu mtihani mmoja tu wa Bibi Zulekha ni kimbembe hatari. Sasa na hawa wote pia nitaweza wapi mie? Kwa hiyo ya Rabbi, bora nipeleke jela. Sasa angalia, Yusuf kaomba apelekwe jela, lakini mbele kuna aya hizo zinasema kwamba ya Rabbi, yani Yusuf anaomba msaada kwa mfalme, nimechoka tena, naomba nitoke jela huku mambu. Aya ziko hizo zinasema mwenyewe Yusuf anaomba kwa mfalme atolewe jela. Sasa hapo utajiuliza, hapa Yusuf kaomba aingizwe jela, baada ya kukaa kidogo tu anaomba atolewe. Sasa vipi hapo? Hayo ni maelezo ambayo tutakuja kuyatoa kesho, kwamba wakati dua ameiomba Yusuf kuna maneno kidogo tu ameyakosea. Laiti angeomba angetamka maneno hayo, basi la asbaha sijnu janna, ile jela ile ingekuwa ni pepo kwa Nabii Yusuf. Lakini kuna maneno kidogo tukakosea, hajataja. Angetaja hayo, basi jela ingekuwa ni pepo. Lakini hayo maneno kwa kuwa hajataja, jela ikawa jela kwa Nabii Yusuf alayhi salam, mpaka akaomba posmo, basi tena akaomba kurudi tena kule kule. Kwa hiyo hizo ni habari ambazo tutakuja kuzieleza kesho tukijaliwa. Leo tumezungumza aya tatu, nitatoa tafsiri ya neno kwa neno haraka haraka tufunge darasa. Waqala niswatun fil madina, wakasema wanawake pale mjini, imratul aziz, huyu mwanamke wa mfalme, turawidu fataha, ameamua kumtongoza bosi wake, yani mfanyakazi wake, an nafsihi, mwenyewe kwa nafsi yake, qad shaghafaha hubba, kwa hakika amekufa kimapenzi. Inna lanaraha fi dhalalin mubin, hakika sisi tunamuona mwanamke huyu yuko katika upotevu uliokuwa wazi. Falamma sami'at bimakrihinna, Bibi Zulekha aliposikia maneno ya wanawake wale, arsalat ilaihinna, akatuma mwaliko, yani akawaalika waje nyumbani kwake katika jumba la ufalme. Wa atadat lahunna muttakaa, akawatengenezea mazingira mazuri ya kishughuli. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, na akampa kila mmoja kisu. Wa qalat ikhruj alaihinna, Bibi Zulekha akamwambia Yusuf, pita mbele yao. Falamma raainahu, walipomuona, akbarnahu, wakamtukuza. Waqatta'na aydiyahunna, na wakakata mikono yao. Waqulna, na akasema hasha lillah, Allah ametukuka. Ma hadha bashara, huyu sio binadamu huyu. In hadha illa malakun karim, huyu ni malaika tena ambaye ana cheo kikubwa sana. Qalat, hapo ndo mwanamke yule akasema, fadhalikunna, huyo ndio yule ambaye alladhi, ambaye lumtunna fihi, nyinyi mmenilaumu mimi. Walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam, mimi ndio nilomtongoza na hajanibaka Yusuf, lakini Yusuf akajizuia. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, lakini kama hajafanya yale ambayo ninamuamrisha, la yusjananna, atakaa jela, Wala yakuna min as-saghirin, na atakuwa katika watu waliokuwa madhalili. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya suratu Yusuf. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha ma tayassara iradu wa tahayya idadu fi tafsir al-atira wa maani an-nadhira.